Tufanye tathmini fupi, tunaona muda umekwenda.
Kwenye semina hii. Pia nipende kuwashukuru Mr. na Mrs. PASCHAL kwa semina nzuri ambayo wametuletea. Kwa kweli ni semina nzuri, mafundisho mazuri, na nijilaumu mwenyewe kwamba sikuwa nimejua kwamba ni mwendelezo. Mimi binafsi sikuwa kujua kwamba kuna mafundisho ya reality. Matangazo yalikuwa ya moto sana. Kwa hiyo nimejifunza mambo mazuri, lakini tulichokipata leo, binafsi tulichokipata leo ni kitu kizuri, ni mafundisho mazuri, na binafsi mimi mwenyewe yamenijenga, nimepata kitu bora. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumejifunza kwamba Biblia haikuacha kitu kimoja. Mkufunzi alipokuwa anafundisha alikuwa anazungumza mambo ya kimwili, lakini anafanya reference kutoka kwenye Biblia. Kwa hiyo Biblia ni sayansi. Mungu alipoelekeza waandishi wa Biblia hakuacha kitu hata kimoja kabisa. Na mkufunzi ametuelekeza kwamba majibu ya maisha yetu yote yanapatikana kwenye Biblia. Asante sana.
Leo hususani hizi tunu tano za ndoa, na nzuri zaidi nimekuja kusikia kwamba katika semina hii imeongozwa na Mr. na Mrs. Kwa kweli imenitosheleza, nimeelewa vizuri sana malezi ya ndoa, ndoa yenyewe, wanandoa watu wanaishi vipi, Mwenyezi Mungu ameibariki ndoa kwa vipi, na nirejee maneno ya aliyetoka kusema binafsi kwamba kweli Biblia haikuacha kitu, imegusa imani, ubinadamu wenyewe, ikitafsiri kila kitu katika maisha yetu ya kila siku. Mimi binafsi nawashukuru sana.
Tumekuwa wasikivu. Kama kusinzia ilikuwa ni dakika mbili tatu, naamka unasikia jambo linakuchoma, basi nasikiliza kwa makini. Mimi naamini kila mtu hapa anatoka na kitu cha kwenda kujirekebisha. Lakini kubwa zaidi hili la wasaidizi wa ndoa, kuna sijui ni nani aliyelisikia, wahusika nadhani tumeelewa au wameelewa. Kwa hiyo limebaki ni jukumu dogo sana la kanisa kusikiliza matokeo kwamba yatakuwa chanya na watu tutakuwa tumeshajirekebisha. Asante sana.
Mafundisho haya yametubariki. Ningependa kama inawezekana kwenye mwezi wa 12 au wa 8 ili semina hii irudie mahali hapa. Tunapata changamoto sana katika ndoa zetu, maana mara nyingi unatukuta tuko sisi wamama peke yetu, ninabarikiwa mimi kama mimi, lakini ndani nikirudi sitaweza kumwambia mwenzangu, kumwambia hata yapokea. Lakini tukiwa wote ni vizuri sana. Kuna vitu vizuri ambavyo mnaweza kuhamasishana nyinyi kwa nyinyi na mkafanya kitu ndani ya familia. Mmetufundisha vyanzo vya uchumi. Wakati mwingine mwanaume hatujui uchumi wake, mimi mama simwekezi mume wangu kujua vyanzo vya uchumi, na hivyo vimekuwa ni tatizo sana katika familia. Kama ndoa nyingi zinasambaratika, vyanzo vyake ni hivyo. Mama anahifadhi uchumi wake, baba pia anahifadhi uchumi wake. Kwa hiyo ningetegemeza sana mtusaidie kwa hilo. Nimeshiba neno la Mungu, nimebarikiwa sana, na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Judith Emmanuel, nasali kigango cha Kigoma mjini, jumuiya ya Teresia wa Mtoto Yesu. Kwa kweli mimi nimebarikiwa na hii semina. Wameanza nikiwa nasikia haya. Kwa leo tu nimesikia mishale inachoma mwili wote, yaani kama wameniongea mimi, yaani walioongea yote yako kwangu, yaani nikasikia kama mishale. Sio kwangu tu, najua na nyewe wenzangu mmepata mishale. Kila mtu ana la kwake, kuanzia kwenye familia, kwenye ndoa zetu, wote tuna mishale. Ndio maana nikajigundua kwamba ndio maana hii semina inakuwepo jioni, inakuwa maungamo. Ni sawa tuungame. Dhambi ni nyingi na tulishazirundika ni nyingi mno. Mimi ningetamani Hawa wakufunzi tuliopewa na Mungu, hata mwezi wa sita warudi, mwezi wa sita warudi. Tunajua watu wengi watakuwa wamejipanga. Haya tunayoyatoa hapa kuyapeleka kule kwenye jumuiya zetu, tutazidi kuwaelimisha. Lakini kama mtu namuelimisha hakusikia wala hakuona, hawezi akakubali haraka haraka, lakini tutajitahidi. Wakufunzi, mimi nawashukuru sana, muwe na moyo wa hivyo. Hatukuwaona nyie, sisi tumemuona Yesu kabisa live leo. Tunawakaribisha